Kazi kubwa ilifanywa, kamati ya screening ilifanya kazi kubwa ya kuhakiki kuona kwamba vigezo vile ama sifa zile za uwasilishaji kazi zimezingatiwa, na ili kuandaa sasa mazingira mazuri ya kupeleka zile kazi kwenye timu maalum ya academy ambayo yenyewe ilikuja kufanya mchujo, kufanya upembuzi yakinifu kabisa. Ni kamati ambayo ilihusisha wataalamu au watu wa kada mbalimbali, watu wa fani mbalimbali kutoka kwenye tasnia ya muziki. Utakuta kwamba kwenye ile academy kulikuwa kuna wataalamu, maproducer, kulikuwa kuna watu ambao wanafanya kazi katika ni madirector, maproducer wa muziki, madirector wa muziki, lakini pia watunzi, lakini pia mapresenter kutoka vyombo mbalimbali, lakini pia wataalamu wa fani hii ya muziki kutoka vyuo mbalimbali, vyuo vya kati na vyuo vya juu, kwa mfano Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Chuo Kikuu cha UDOM na vyuo vingine, wote walihusika katika kufanya upembuzi yakinifu na walikuwa ni wajumbe wa hii kamati, tunaita kamati ya academy. Kwa hiyo walipata kazi ya kufanya huu mchujo ambao walikaa kambi. Walikaa kambi tarehe 18 siku nzima, na ilikuwa ni jumla ya wajumbe wa academy 150. Sasa unaweza ukaona katika hawa wajumbe 150 wanatoka mikoa mbalimbali ya Tanzania. Kwa hiyo uwakilishi ulikuwa mzuri, na sisi tuliona zile kazi zote zimewakilisha maeneo hayo, na kwa maana kwamba hata wale wachambuzi wenyewe wamewakilisha maeneo hayo husika. Kwa hiyo tuliona ni zoezi ambalo lilifanikiwa vizuri sana, lilikuwa na mwamko mzuri sana, na wakaja na matokeo ambayo nyinyi wenyewe jana mliyaona. Na timu ile, niseme wazi kabisa, ilikaa chini kwa masaa mengi. Baada hata pia ya kupata wale nominees, kamati iliendelea kujiridhisha mpaka ile siku ya jana asubuhi na kuendelea mchana ule, tukajiridhisha kabisa sasa hawa ndio wana wateule au tuseme nominees ambao watakwenda kugombea hizi tuzo. Kwa hiyo zoezi ile lilifanikiwa, na katika hatua ile tuliweza kupata uwakilishi katika maeneo yale ambayo tuliyataja, kwa maana ya maeneo yale yote ya tuzo zile zote, vipengele vile vyote 19 pamoja na zile ambao wataenda kushindania zile tuzo 51. Sasa baada ya hapo, kinachofuata sasa baada ya kuwataja wale wateule ni zoezi la upigaji kura. Zoezi hili linakwenda kufanyika. Watapiga kura kuanzia muda huu ambao zoezi limekamilika mpaka tarehe 31 mwezi huu wa tatu, kwa sababu tunatarajia tuzo zitatolewa tarehe 1 mwezi wa 4. Kwa hiyo zoezi hili linakwenda mpaka tarehe 31 mwezi wa 3 usiku saa 6 ndio tutakamilisha. Na labda tutapata fursa hapa kama tulivyotangulia kusema awali, kutoa maelezo mazuri zaidi au ya kina kuhusiana na mchakato mzima wa upigaji kura, kwa sababu tunahitaji watu wengi zaidi, kila mtu aweze kupata fursa ya kupiga kura kulingana na mtu ambaye anamwona yeye anafaa, anamwona yeye anafaa katika ile eneo. Wao wamejipendekeza tayari, kamati imefanya upembuzi. Sasa ni jukumu sasa la jamii na wapenzi wa muziki kwenda kupiga kura kwa wapenzi wao, kwa wapendwa wao au kwa fans wao.
Namna ya kufanya ili uweze kupiga kura au kumpigia kura msanii ambaye unampenda, itatumika namna mbili. Ipo namna ya kutuma kura kwa kutumia ujumbe wa simu kwa maana ya SMS, lakini pia ipo namna ya kupiga kura kwa kutumia mfumo sasa kwa maana ya online.
Sasa kwa namna ya kupiga kura kwa kutumia mfumo au SMS ni kwamba wasanii wote hawa ambao wameingia kwenye kinyang'anyiro hiki cha kuwania hizi tuzo wamepewa kodi maalum ambayo itakuwa inawatambulisha wao kwenye mfumo, sababu mfumo wenyewe jinsi ulivyo hauhesabu jina au hautambui vitu vingine, unatambua namba. Kwa hiyo kuna namba maalum ambayo kila msanii atakuwa amepatiwa. Kwa hiyo cha msingi sasa, baada ya kujua kodi ya huyo msanii husika, jambo ambalo unaweza kufanya ni kutumia hiyo kodi ya huyo msanii husika kutuma ujumbe. Unafungua sehemu ya kuandikia ujumbe kwenye simu yako, hata kama simu ya kawaida tu hizo unaita kiswaswadu, alafu unaandika code namba ya huyo msanii. Na hizi code pia zitakuwa ziko tofauti tofauti kulingana na category ambayo msanii anafanya nini, anashindania. Sababu kama mnavyofahamu, wapo wasanii ambao wengine kutokana na list ya nomination wapo kwenye category zaidi ya moja. Kwa hivyo pia huyu mtu atakuwa ina maana ana kodi zaidi ya moja, sawa eh? Kwa hivyo sasa wewe kwa kile kipengele ambacho unataka kumpigia kura, basi utaandika hiyo kodi husika, alafu utaituma kwenda namba 0677 20 90 90. Naomba nirudie tena hiyo namba 0677 20 90 90. Hiyo ndo namba maalum ambayo itakuwa inatumika kwa ajili ya kupokea hizo kura za wasanii kwa mfumo wa kawaida au kwa njia ya text SMS. Lakini pia ipo website maalum ambayo imeandaliwa kwa ajili sasa ya kupokea hizo kura kwenye mfumo sasa. Na website hiyo ni tanzaniamusicawards.info. Unaandika tu kawaida. Kwa kuanzia kwa jinsi website inapoandikwa ni HTTPS alafu kuna nukta pacha, kuna mkwaju mkwaju, ndio unaandika tanzaniamusicawards.info. Lakini pia kutokana na teknolojia sasa hivi imeadvance, kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kuandika tu tanzaniamusicawards.info, na ukisearch hiyo website itakupeleka moja kwa moja katika ukurasa wa website au mfumo maalum ambao umeandaliwa kwa ajili ya kupiga kura. Wengine labda inaweza ikawa inawasumbua, inawachanganya, wakawa wanaona kwenda kwenye ma website na nini labda itakuwa ni kazi kubwa. Tumejaribu pia kurahisisha huu mfumo, ni kwamba katika peji za BASATA ukiingia za mitandao ya kijamii, ukienda kuangalia pale kwenye bio, hiyo linki utaikuta pale. Lakini pia imeandaliwa ukurasa maalum wa tuzo katika Instagram ambao unaitwa Tanzania Music Awards, sawa, 2021, Tanzania Music Awards 2021. Ukiingia pia katika huo ukurasa, ukienda kwenye bio pale utakutana na link ambayo yenyewe ukiclick hiyo link moja kwa moja inakupeleka katika website maalum au mfumo maalum ambao umeandaliwa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kupiga kura. Sasa jamani, zoezi la kupiga kura limerahisishwa sana. Ni kwamba utakapoingia huko kwenye hiyo website hautakutana na kitu kingine chochote kile zaidi ya category zote ambazo amezielezea hapa dada Bona za ambazo ndo zinashindaniwa katika tuzo zetu hizi. Kwa hivyo cha msingi unachotakiwa kufanya ni kwamba nenda ukaklik category husika, sawa, ambayo huyo msanii unayempenda, unayemshabikia, unataka kumpigia kura ndio yupo kwenye category hiyo. Nadhani majina si yametoka, list imeshatoka jana, tumeshaiona. Kwa hiyo unajua kabisa kwamba msanii ambaye anataka kumpigia kura yupo wapi. Kwa hivyo unachofanya ni kwamba unaenda kwenye category husika. Ukifika kwenye category husika, una click ile category. Ukisha click hiyo category, humo ndani ya hiyo category pia kuna sub category. Sawa, kwa mfano labda tuchukulie mfano mathalan. Kwa mfano category ya hip hop, si ndio? Ukiclick hiyo category ya hip hop utakuta mle ndani kwamba ina sub category nyingine tatu. Kwa maana ya kwamba kuna mwanamuziki bora wa kiume wa hip hop, kuna mwanamuziki bora wa kike wa hip hop, alafu kuna wimbo bora wa mwaka wa nini? Wa hip hop. Kwa sasa wewe hapo again kuna namna tena ya kufanya chaguo lako. Kama ambaye unataka kumpigia kura ni mwanamuziki bora wa kike kwenye upande wa hip hop, basi ukishafungua ile category ya hip hop, ina maana utaenda tena kwenye kufungua eneo la mwanamuziki bora wa kike wa hip hop. Ukienda ukiclick pale, basi itakuletea yale majina matano ya wale watu ambao ndio wamekuwa nominated katika hiyo category husika, na wewe sasa utafanya nini? Utampigia kura yule mtu husika ambaye unahitaji kumpigia kura. Sasa swala lilivyo ni kwamba kura unapiga mara moja tu kwa msanii mmoja na kwenye category moja. Sawa, eh? Kuna namna ambavyo mfumo umefanya utaweza kukutambua wewe, hautaweza kupiga kura zaidi ya nini? Zaidi ya mara moja. Na hiyo ni imefanya hivyo makusudi kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba kura ambazo zinakusanywa zinakuwa ni kura halisia na kuzuia ile mamluki kwenye eneo la nini? Kwenye eneo la upigaji kura. Sasa kitu cha msingi kabisa ambacho nawe unaweza ukakifanya, sawa, ukamsaidia na msanii wako ni kwamba utakapokuwa umefika pale katika ile eneo la kumpigia kura, Sehemu ile imeandikwa vote, maana yake unatakiwa tu kuclick pale. Ukisha click pale, ina maana kura yako tayari imeshapokelewa na fanya nini na imehesabiwa, na yenyewe pale itakuonyesha ujumbe pale kwamba kura yako imepokelewa na imeshawasilishwa mahali husika. Sasa chini pale utakuta kuna vialama vingine. Sawa, eh? Kipo kialama cha Twitter, kipo kialama cha Instagram, kipo kialama cha WhatsApp na kingine kimeandikwa copy. Lengo la kukuwekea hizo alama ni nini? Maana yake ni kwamba unaweza pia kuwashirikisha watu wengine. Sawa, eh? Ili nao waweze kufanya nini? Waweze kumpigia kura huyo msanii ambaye unataka afanye nini? Aweze kushinda. Kwa ni kurahisisha tu namna ya kushare hizi taarifa, kuhakikisha kwamba zinafika na zinaenda mbali na tuweze kuwapigia kura wasanii wetu, ili basi mwisho wa siku wale ambao watakuwa wamepata kura nyingi kutoka kwetu waweze kufanya nini? Waweze kuibuka na tuzo.